Kuna huyu mama anaitwa Imelda. Ni mida ya asubuhi alikuwa anaenda kumwamsha binti yake kwa ajili ya kwenda shule. Binti yake huyu ambaye anaitwa Luiza. Kwa hiyo akawa anamwamsha pale, awahi kuamka ili kusudi ajiandae kwenda shule. Dogo mwenyewe ni mvivu mvivu hapo, akawa anaamka ile basi tu. Na akawa anamwambia mama, nipe muda kidogo basi, nalala kidogo hapa nitaamka. Mama akamwambia kuna muda wa kutosha. Bwana mdogo naye akamwambia basi mama, nitaenda shule kesho. Mama akamwambia hapana, huwezi ukairisha kwenda shule kisa usingizi, ni lazima uamke hapo kitandani. Basi bwana mdogo akasema ataamka. Mama akamwacha pale. Mama alipotoka naye akaamka, akaingia zake bafuni kule. Wakati anatoka mlangoni, kitasa kikao kimenasa kwenye nguo yake, na akaenda kukagua mazingira, ni kama ilikuwa inamshangaza vile, na tujajua kwa nini anashangaa, tutajua mbeleni huko. Baada ya pale akavaa uniform fresh kwa ajili ya kwenda skuli. Sasa wakati anafunga vifungo vya shati, kifungo kimoja kikadondoka na akaanza kulaumu pale, mara oh, nataka nikutafute saizi, uone kama nishachelewa, uone muda ushasogea. Basi hivyo hivyo kibisha akakitafuta na akakiweka pembeni pale, kisha akachomeka fresh kwa ajili ya kuondoka. Amefika huko, wakati anashuka ngazi kidogo akajikwaa na ilikuwa kidogo aanguke pale pale. Alipofika maeneo ya dining huku akajua kabisa leo bi mkubwa kapika pilau. Akamwambia mama, usiniambie umepika jollof. Mama akamwambia ndio, umejuaje? Nimepika kwa ajili yako. Akamuuliza umepika kwa ajili yangu, umepika kwa ajili ya mumeo? Mama akasema hata hivyo nimepika kwa ajili yenu nyote, nenda basi kamuite babako mje mezani mwanze kula. Bwana mdogo akatoka pale mpaka chumbani kwa babake kwa ajili ya kumuita kuja kula sasa. Lakini alipofika chumbani huku baba yake wala hata kuwepo. Akashangaa mzee atakuwa yupo wapi? Ikabidi ashuke mpaka chumba cha wageni sasa. Kufika kwenye chumba cha wageni anamkuta mzee wake anaongea na simu, na alikuwa anaongea na mwanamke mwingine. Ina maana huyu mzee anaye side chick wa pembeni. Na kwenye maongezi yao huyo mwanamke anataka kuja nyumbani kwake, tena anataka kuja leo leo, naambiwa anataka kuja naye atambulike na hii familia, maana naye kwa sasa hivi anajihisi ni mmoja wa hii familia kutokana pia ni mjamzito. Yale maongezi yote bwana mdogo aliyasikia na akaumia sana. Yani inawezekanaje mzee wake kumfanyia mama yake kama hivyo? Hakumuita hata mezani kuja kula, badala yake alitoka na kaenda kumwambia bi mkubwa kwamba baba yake amesema uendelee kula, yeye atakuja tu. Mama akashangaa, lakini mbona umeenda huko umekuja umenuna? Bwana mdogo hakumjibu chochote kile, badala yake alimwambia baba akasema tuendelee kula. Basi sawa, mama naye akampakulia chakula pale ili waendelee kula hapo kwa pamoja. Wakati wanakula pale, mzee naye akaja akaanza kumchangamkia binti yake pale, ila bwana mdogo hakuwa kwenye mudi kabisa, yani hakutaka hata kuongea na baba yake, ni ile basi tu ni mzazi wake. Baada ya kugundua tena mchiti mama yake, hili swala lilimuuma sio kidogo, naambiwa. Mzee akasema naona mmekuwa na njaa kweli mpaka mmeshindwa kunisubiri mimi. Mama akamwambia lakini binti yako hapa kaja na akasema eti umetoa maagizo tuendelee kula. Mzee akasema hapana, nilikutuma hivyo. Bwana mdogo akasema bana we, nilikuwa na njaa. Kabla hawajaendelea kuongea vizuri pale, wakasikia mlangoni kuna mtu anagonga. Ikabidi mama aende kuangalia sasa ni nani yupo maeneo mlangoni. Baada ya muda kidogo mama naye akarudi na akamwambia mzee kwamba huyu mgeni ni wake, anamtafuta yeye. Mzee akauliza mgeni wangu na ananitafuta mimi kivipi? Mama akamwambia mimi sijajua nakutafutia nini, ila ni bora ungeenda kumuona. Amejitambulisha anaitwa Shade. Dogo Luiza kusikia hivyo akajua kabisa ni yule side chick wa mzee wake, na akajua kabisa hapa mzee anaenda kujitetea. Mama akatoka mara moja kuelekea jikoni. Mzee naye akapata upenyo kwa ajili ya kuja kuongea na huyu Shade. Hii inaitwa Thread of Fate. Hii ni recap iliyobeba usaliti kwa pande mbili tofauti kwenye ndoa, upande wa mume na upande wa mke pia. Wakati tunaanza hii recap, naomba uwe makini na kila tukio ambalo litakwenda kutokea, tukio la kwanza hadi tukio la mwisho kabisa la hii movie. Kwa hiyo ninachoomba ni macho na masikio yako kutoka mwanzo hadi mwisho kabisa mwa huu mzigo. Lakini kabla tujaendelea mbele zaidi, make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Utakuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Nite Cleymswahili. Mzee alipofika huko nje akamuuliza Shade, umefuata nini hapa? Shade akamwambia yuko sasa hivi ni mjamzito. Mzee akamwambia najua, lakini nilishakwambia tutaongea. Shade akasema kama ni maongezi kuhusu kumtoa mtoto wake, wala hata hawezi kukubali. Hawezi katu kukubaliana na huo ujinga. Ni lazima atambulike kwenye hii familia kwamba naye pia ni mwanafamilia, maana akabeba kiumbe cha hii familia pia. Mzee akamwambia naelewa hali yako, lakini kumbuka nina mke na nina mtoto kabisa. Shade akamwambia hiyo haijalishi, alivyokuja kwake hakujua kwamba anaye mke wala mtoto, ilikuwaje kumwacha mke wake mpaka kuja kuzunguka kwake? Mzee akamwambia wewe uelewi, ninachoomba uondoke hapa, tutakuja kuongea zaidi huko mbele ya safari. Shade hakutaka kusikia hivyo bana, yeye alitaka kuingia mpaka ndani. Na kwa wakati huo huko ndani bwana mdogo alikuwa kwa dirishani anaangalia tu. Yaani Luiza hapendi kabisa eti kuona kwamba babake na mwanamke mwingine wa pembeni. Kwa jinsi anavyoipenda familia yake, hii kitu ilikuwa inamuuma so poa, unaambiwa. Kidogo hivi mama akamkuta pale na akamuuliza una shida gani? Luiza akasema yupo sawa. Mama akamuuliza una uhakika upo sawa? Akajibu ndio, na uhakika nipo sawa. Mama akamwambia unajua tangu nimekuagiza kwenda kumuita babako, umerudi umekuwa off mood, sikuelewi kabisa.
Hata hivyo walimu wamesema leo hakuna shule, kuna jengo limeanguka shuleni, kwa hiyo leo hamtoweza kwenda shule. Luiza huaga hapendi kabisa kwenda shule, na kiasi kwamba hizi habari alipozisikia eti kwamba hakuna shule ilitakiwa afurahi, lakini mama akashangaa eti binti yake hajafurahi bado kanuna tu, na akaendelea kumuuliza tatizo nini. Luiza akamwambia anakuchiti, baba na mwanamke mwingine wa pembeni na ni mjamzito juu yake. Mama akamuuliza unasemaje? Akaanza kuishiwa pale kama pressure inataka kumpanda vile. Kumbe ilikuwa ni mawazo yake bana. Akawaza akimwambia mama yake ndio hivyo ataanguka na pressure na pengine akampoteza kabisa mama yake. Kwa hiyo akaamua tu kuvunga, na siku hiyo pia kwenda skuli kutokana na maelekezo mama yake alompa. Simu imepigwa, kuna majengo yameanguka. Kidogo hivi mama naye akatoka na akamkuta mzee na Shade wapo nje. Na mzee alimtambulisha Shade kwamba huyu ni mfanyakazi mwenzake. Mama aliposikia eti ni mfanyakazi mwenzake akaona basi karibuni ndani kwa ajili ya chakula, akamkaribisha Shade ndani pale kwa ajili ya kupata breakfast ya pamoja. Wakati wanakula, Shade alimsalimia Luiza, lakini Luiza hakutaka kabisa kuitikia salamu yake. Aliitikia ni ile basi tu wazazi wake wapo hapo, lakini alikuwa hampendi kabisa Shade. Na kuchukua muda mezani, mzee akaamua kuondoka kususia chakula pale, akafika mpaka chumbani kwake kule. Na Shade akauliza, je, ni kwa sababu yangu ndio maana kaondoka mezani? Mama akamwambia hapana, wala hata usiwaze, kuna mambo tu yanamsibu. Na ikabidi amfuate binti yake huko chumbani. Mzee akabaki na Shade pale, anamwambia ondoka, huwezi ukabaki kwenye nyumba yangu. Shade akamwambia hawezi kuondoka, ni lazima ahakikishe anatambulika kwanza na hii familia. Mzee akamwambia sipo tayari sasa hivi, naomba uondoke unipe muda basi kwa ajili ya mimi kukutambulisha kwenye familia yangu. Shade akamwambia kwa sharti moja tu, ataondoka lakini kwa sharti amuahidi kwamba leo leo ataongea na mke wake, la sivyo akishindwa kumwambia basi yeye atamwambia peke yake ndani ya siku chache tu, yani hazitachukua hata siku mbili. Kweli bana, Shade alikuja kukubali kuondoka baada ya kumpa mzee masharti hayo, na mzee sijui kama ataweza kuyatimiza. Mama naye akaja akauliza Shade kaenda wapi? Mzee akamwambia kaondoka, alikuwa na safari ya haraka, kwa hiyo amekula na kuondoka. Mama akasema ni sawa, lakini kampenda sana Shade, anaonaje akimwalika siku nyingine kuja nyumbani kwao kwa ajili ya kupata chakula na nini? Mzee akasema ni sawa, atamwalika siku nyingine kwa ajili ya kujuana na nini, lakini hapo roho yake ipo juu. Vipi kama Shade angemharibia kwenye familia yake hapa? Baada ya muda tena kupita, Shade akampigia na akamuuliza je, tayari katimiza alomwagiza au ayafanye peke yake, maana na namba za mke wake kabisa, hiyo inakuwa rahisi kwake kumfikishia hizo taarifa. Mzee akamwambia nahitaji muda, nipe muda wa kufikiria kuhusu hili. Na wakati huo anaongea hivyo, bwana mdogo anawasikia, yupo anamtolea mzee wake jicho la ubaya tena la ukali tu hapo. Baada ya kumaliza kuongea kuja kugeuka, si ndio anamuona binti yake sasa pale. Mzee akamuuliza Luiza, ulikuwa hapa kwa muda gani? Luiza akamjibu nimekuwa hapa kwa muda wa kutosha. Baada ya hapo akaondoka zake pale. Baada ya dogo kuondoka pale, mlangoni akasikia kuna mtu anagonga mzee, akajua ehe, Shade kasharudi. Kwenda kufungua hata kwa ni Shade, badala yake alikuwa ni msichana mmoja ambaye ni rafiki yake na Luiza, kaja kumtembelea kumjulia hali na nini. Basi mzee akamkaribisha na akamwambia Luiza ipo chumbani kwake, naye akanyosha moja kwa moja mpaka chumbani kwa Luiza. Kufika anamkuta Luiza anapiga keyboard hapo ana huzuni kishenzi. Akamuuliza Luiza shida nini? Luiza ipo kimya tu. Akamuuliza sana pale, naye Luiza akaona msimulie rafiki yake kila kitu. Akamwambia babake anamchiti mama yake, anaye mwanamke mwingine, na huyo mwanamke kwa sasa hivi ni mjamzito. Anaogopa kumwambia mamake, maana mamake akija kujua pengine akamwangusha kwa pressure. Mamake anampenda sana babake. Mamake aliacha kazi kwa maagizo babake kwamba eti aje kuwa mama wa nyumbani. Mamake alikubali wala hakuwa na pingamizi kabisa, lakini leo huyu mzee anakuwa na ujasiri wa kwenda kumsaliti mamake kweli. Huyu rafiki yake akawa anamwambia wala hata usiumie, cha msingi ni kuwaombea tu na uache babako asafishe makosa aliyoyatengeneza peke yake. Akamuuliza na wewe unaongea nini? Akamwambia ninachoongea kina maana, haya mambo huwaga yanatokea. Akasema haiwezekani, mamangu anafanya kila kitu kwa ajili ya huyu mzee, lakini huyu mzee hamjali kabisa mamangu. Amekosa nini kwake? Kila anachotaka mamangu anafanya. Leo anakuwa na ujasiri wa kumsaliti kweli? Huyu rafiki yake akawa anaendelea kumwambia kwamba haya ni mambo ya watu wazima na wewe mtoto hutakiwi kabisa kuingilia. Cha kufanya cha babako asawazishe makosa aliyoyatengeneza peke yake. Luiza akaona hata unaongea ujinga tu, hem niache peke yangu hapa kwanza. Muda huo Luiza alikuwa anaongea hivyo, machozi yanamtoka kishenzi, unaambiwa ana huzuni sio kidogo. Kweli bana, yule rafiki yake akaondoka baada ya kuona kashindwa kabisa kumshauri Luiza. Kila analomshauri aliingii mzee, linaingia huko linatokea kule. Baada ya bwana mdogo kuona babake kashalikoroga, akaona atumie njia zake sasa yeye kama bwana mdogo kuisaidia familia nzima. Kwa hiyo Luiza akatoka pale na akaenda akamwambia babake kwamba chumbani kwake kuna panya anamsumbua kinoma yani. Kwa hiyo anaomba mzee wake akamsaidia kumtimua. Kweli bana, mzee naye akatoka mbio mbio kwa ajili ya kwenda kumsaidia kumtimua panya huyo. Alipotoka pale, Luiza akachukua simu ya babake na akabadilisha namba. Akachukua zile namba za Shade na akaziweka kwenye simu yake. Baada ya hapo akasimama kama hakuna kilichotokea vile. Mzee akaja akamuuliza, mbona chumbani kwako sijaona panya? Akamwambia hujaona panya? Basi Akili yangu ilichanganyikiwa kidogo. Mzee akamwambia kuwa makini wakati mwingine na maneno yako. Baada ya pale Luiza akaichukua tena simu ya mama yake na akabadilisha namba moja moja kati ya marafiki zake na namba zake mwenyewe akabadilisha jinsi mamake alivyomsevu, akabadilisha akaweka moja kati ya majina ya marafiki zake. Baada ya hapo akaondoka. Sasa leo mzee aliamua kufunguka kila kitu kwa mke wake, kumwambia ukweli wote ule kwamba amekuwa akimchiti kwa muda mrefu na nini, na kwa sasa hivi kuna mwanamke ana ujauzito wake, lakini anaanzaje kumwambia? Maneno anajingatangata tu hapo. Mama akamuuliza kuna tatizo gani? Mzee akamwambia nimelikoroga, nimelikoroga sana yani. Akamuuliza umelikoroga kivipi? Akasema alipokoroga ni pakubwa sana, wala hata sio kidogo. Kabla hujaendelea kuongea pale, kuna ujumbe ukaingia kwenye simu ya mama na kucheki namba imeseviwa jina la rafiki yake. Kwa hiyo bila hata kujiuliza akajua kabisa huyu ni rafiki yake, na akasema rafiki yake anapigwa tena na mume wake, kwa hiyo inabidi aende kumsaidia. Mzee akasema ni sawa, watajadili hayo baadaye. Basi mama alipotoka pale, bwana mdogo naye akatoka huko ndani na akamwambia baba, nakwenda kuonana na rafiki yangu. Mzee akamruhusu. Alipofika kwa nje pale akapiga simu moja, na aliyempigia ni moja kati ya marafiki zake wa kiume, na akamwambia atamtumia ujumbe aite polisi na polisi waje kwenye location ambayo atamwagizia. Baada ya hapo akampigia tena Shade, akamwambia ni mimi mtoto Mr. Edison, nimechukua namba zako kwenye simu ya babangu na ninajua kila kitu kuhusu wewe na babangu, kwa hiyo naomba tuonane sasa hivi, nitakusaidia wewe kutambulika na familia yangu. Kweli bana, kwenye simu inaonekana Shade alikubali. Baada ya muda wakaonana, wakawa wamekaa kwa ajili ya kuanza hayo maongezi ambayo walikubaliana kwenye simu. Kabla hawajaongea zaidi pale polisi wakaingia na wakamwambia Miss Shade upo chini ya ulinzi. Kumbe bwana mdogo alishatuma ujumbe zamani sana kwa yule rafiki yake na sasa hivi ndo kamtumia polisi yani. Kwa hiyo amekuja kumkamata Shade hapo, lakini wanamkamata kwa lipi? Wakamwambia unashtakiwa kwa kuuza madawa ya kulevya. Akashangaa, mimi na madawa ya kulevya lini tena? Wale polisi wakasema watasearch mkoba wake. Shade si anajiamini, kiukweli hahusiki kabisa na madawa ya kulevya. Kwa hiyo akatoa mkoba wake na akawapa pale. Polisi kukagua, wanakutana na karatasi yenye madawa ya kulevya. Wakamwambia unaona sasa, hii ndiyo maana tunakukamata. Akashangaa imefikaje kwenye mkoba wake. Hapo hapo akajiongeza, akajua kabisa huyu Luiza ndo akafanya hivyo, na akamuuliza kwa hiyo ni wewe umefanya hivi? Akamuuliza nimefanya nini kwani? Nachojua nimekuja tuongee hapa kuhusu wewe kutambulika na familia yangu. Akamwambia hapana, wala hata usijitie mjanja, najua ni wewe ndiye uliyefanya hivi. Na akakumbuka muda ule amekuja hivi alimwangushia funguo zake wakati ameinama kuziokota, nendo akaweka hizo dawa za kulevya huko. Ila akamwambia plani yako ni nzuri na itanizuia kwa muda kidogo, lakini haitazuia meseji ambazo nilishazituma. Nimeweka schedule message, meseji za ujumbe na meseji za picha, picha akiwa na mzee wake kwenye performance. Kweli bana, yeye akakamatwa na polisi na akaondolewa pale, lakini kazi inabaki kwa Luiza kumpigia mamake na kumwambia upesi sana arudi, ili kusudi waje waiwai ile simu, wachukue ile simu kabla ujumbe hujaingia na wazifute zile meseji upesi sana. Kwa hiyo akampigia mamake upesi upesi na akamwambia ageuke aje nyumbani sasa hivi kuna matatizo yametokea. Mama akasema matatizo gani? Akamwambia unatakiwa kwanza kufika nyumbani kwa ajili ya kujua hayo matatizo. Na kweli mzee, mama kwenye simu akamwambia kwamba anageuka mara moja na kuja. Basi hapo kidogo akawa na amani, naye akatoka upesi upesi kwa ajili ya kuja nyumbani. Mzee huku naye kila akimpigia Shade simu zake zipokelewi, akajua ehe, Shade kashaanza safari ya kuja huku nyumbani. Kwa hiyo upesi upesi naye akatoka pale, ajabu barabarani anakutana na binti yake na akamuuliza unafanya nini hapa? Nakumbuka uliniambia unakwenda kwa rafiki yako, imekuwaje upo hapa? Akamwambia nilidanganya baba, na ninajua kila kitu kuhusu wewe na Miss Shade, na unaogopa kabisa kumwambia mama. Nilijaribu pia kumzuia kutokumwambia mama, lakini nimeshindwa. Sasa hivi kakamatwa na afisa wa polisi, ila ameniambia katuma ujumbe ambao utafika saa 8 kwenye simu ya mama. Saa 8 kamili ujumbe huo utakuwa umefika, ujumbe wenye picha na ujumbe wenye maneno makali kumtukana mama. Wakicheki muda, wana dakika 2 peke yake kabla ya kumwahi bi mkubwa. Na kama bahati vile, mzee kwa mbali akamwona mke wake na akamuita pale. Dogo akawa anamwambia mama, usifungue simu, usifungue simu. Ndio ilikuwa imefika saa 8 kamili yani, na zile jumbe zote zimekuja, meseji za picha, meseji za maneno makali ya kumtukana mama, akayaona yote yale. Unajua alibaki bumbuazi na alikuwa kasimama katikati ya barabara. Kuna gari moja ikawa imetoka huko ilipotoka na ikamgonga bi mkubwa pale, hapo hapo akafariki. Sasa huwezi amini yale yote kuanzia mwanzo zilikuwa ni ndoto za Luiza, wala hakuna chochote kati ya yale yote yaliyotokea kweli, zote zilikuwa ni ndoto. Lakini hii ndoto ina maana gani? Twende kwa pamoja tu. Mama akaja akamwamsha pale, akamuuliza una tatizo gani? Akamkumbatia kwanza mamake, amini kama yupo hai. Akasema akapata njozi mbaya sana, njozi kuhusu yeye na babake, njozi ambayo imehusu kuondoa maisha yao kabisa. Mama akamwambia usijali bana, ni ndoto za ajabu tu hizo, kwa hiyo nenda kitandani ukalale, saizi kushakuwa usiku mzito. Basi naye akatoka kuelekea Elekea zake chumbani kulala huko, maana alikuwa anamsubiri mzee wake arudi kazini, kasharudi muda, kaogopa kumwamsha naye kashakula chakula, kwa hiyo ikabidi aondoke zake kwenda chumbani tu. Asubuhi yake palipokucha, bi mkubwa alienda kumwamsha binti yake kama kawaida kwa ajili ya kwenda shule. Akaenda dogo mwenyewe ni mvivu mvivu kweli yani. Mama akawa anamwambia amka, tayari kushaenda muda mrefu sana, utachelewa shule saizi. Naye akamwambia mama, tafadhali, naweza nikakosa hata siku moja shuleni kweli? Mama akamwambia hapana, huwezi kukosa shule kisa usingizi, ni lazima uamke na ujiandae kwenda shule. Basi bwana mdogo akaamka hivyo hivyo kibishi tu, ila kiukweli siku hiyo hakutaka kabisa kwenda skuli. Akaamka akasali pale. Baada ya kumaliza kusali akaingia zake bafuni kupiga maji. Baada ya kupiga maji akatoka nje. Wakati anafunga mlango wa bafu pale, kitasa cha mlango kikamnasa tena mkono wake. Empozi kwanza hapo kidogo. Hili tukio linaonekana geni kwako. Hii ina maana gani kwa matukio kama haya kujirudia? Hata baada ya pale kuvaa nguo za skuli na nini, kifungo cha shati kikadondoka tena vile vile kama ilipokuwa mwanzoni tu. Hii hata kidogo ilimshangaza na akakumbuka hata kwenye ndoto yake ilikuwa ni hivi hivi, ni kama matukio yanajirudia vile. Kwa hiyo hata kuteseka kutafuta kile kifungo, alijua dhahiri ni wapi kilipo, maana kwenye ndoto si anakumbuka fresh wapi kiliangukia. Kwa hiyo akakichukua na akakiweka pale. Hakuchukulia sana maanani lile swala, akawa anazishuka ngazi pale. Sasa wakati anashuka ngazi, anakumbuka kwenye ndoto kwenye ngazi alijikwaa kidogo aanguke pale, na akawa anajiuliza ina maana itatokea tena. Kwa hiyo akawa anazishuka taratibu sana, ila baadaye akaona itakuwa ilikuwa ndoto tu, akajiachia. Ile kujiachia akajikwaa tena kama ilivyokuwa kwenye ndoto. Hii ilimshangaza zaidi. Nini kinaenda kutokea hapa? Ina maana kila kilichotokea kwenye ndoto kinaenda kutokea kwenye maisha ya kweli. Akafika mpaka maeneo ya dining room, akaweka begi pale pale alipoweka mwanzoni kwenye ndoto kule, na akamwambia mama, usiniambie umepika jollof. Mama akamwambia ndiyo, umejuaje nimepika jollof? Hii ikazidi kumchanganya zaidi pale, pumzi ikaanza kuwa nzito kuvuta. Mama akamuuliza upo sawa kweli? Sasa kuelezea ndoto yake hawezi, ikabidi aseme tu yupo sawa. Mama akamwambia nenda chumbani kumwambia babako chakula kipo tayari, ili kusudi waje kuanza kula kwa pamoja. Akaenda chumbani kwa mzee wake akiwa anamuita na kumwambia chakula kipo tayari, lakini kufika chumbani mzee wake hayupo. Bila ya kujiuliza mara mbili, akajua kabisa kama kwenye ndoto kule mzee itakuwa yupo kwenye chumba cha wageni. Kweli akafika, lakini akafika akachelewa kidogo tu, mzee tayari alikuwa akashamaliza kuongea na simu. Sasa hapa hajajua alikuwa anaongea na nani. Je, alikuwa anaongea na huyo Shade? Ila kwa mawazo yake ya chapchapu akajua kabisa mzee wake alikuwa anaongea na huyo mwanamke mwingine. Na baada ya kumfikia mzee wake akamwambia kwamba mama kaniagiza nije kukuambia chakula tayari, kwa hiyo twende tukale. Mzee akamwambia ni sawa nakuja, lakini una uhakika upo sawa? Huonekani kuwa sawa kabisa. Akampotezea potezea mzee pale na kumwambia kwamba yeye yupo sawa kabisa, wala hana tatizo lolote lile. Basi wakaongoka kwa pamoja kwa ajili ya kwenda mezani kula. Wamefika wanakula, dogo anawaza tu. Baada ya muda mchache mlango utagongwa na atakayekuwa anagonga ni Shade. Sasa amini usiamini, mlango uligongwa kweli. Mama kama kwenye ndoto alivyotaka kunyanyuka kwenda kufungua, dogo akamwambia pana, wacha niende mimi kufungua mlango. Kwenda kufungua mlango otea nini sasa? Ni yule yule Shade tena kwenye zile nguo ambazo alikuwa kazivaa kwenye ndoto yake kule, na akajua ehe, kila kilichotokea kwenye ndoto kinaenda kuwa kweli sasa. Lakini ajabu Shade anamjua Luiza, akamwambia Luiza, oh, umekuwa binti mkubwa sasa hivi. Mama naye akamchangamkia pale. Kwenye ndoto ilikuwa huyu ni mfanyakazi mwenzake na babake, lakini hapa ni tofauti kidogo, huyu ni binamu yake na mamake kabisa, yani huyu ni binamu wa Imelda. Hii kazidi kumchanganya dogo pale, na akauliza kwa hiyo unamjua mamangu na unamjua babangu kabisa? Shade akasema ndiyo, anawajua wote hawa, na kipindi anaondoka Nigeria Luiza alikuwa bado ni binti mdogo, kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kwa yeye kumkumbuka. Baada ya mama kuandaa chakula pale, wakawa mezani wanakula. Sasa wakati amekuja alikuwa akatoka kuongea na simu, akamwambia otieni nini sasa? Dogo akasema leo hakuna shule kwa ajili yangu. Mama akamwambia ndiyo, wewe umejuaje hayo? Principal kanipigia simu kaniambia kuna majengo yameanguka, kwa hiyo leo wanafunzi wote hamtaweza kwenda shule. Wakati wanakula pale wakaanza kupiga story mbili tatu pale na nini. Luiza akamuuliza uliondoka Nigeria lini? Auntie Shade akamwambia aliondoka miaka 15 iliyopita na leo ndo karudi baada ya hiyo miaka 15. Akamuuliza na wewe na babangu mna ukaribu wa namna gani? Mama akamwambia swali gani ule unauliza? Akamwambia hapana, nilitaka tu kujua. Baada ya hapo akasimama kuelekea zake chumbani kule. Amefika chumbani atulii kabisa, mawazo ni kede kede kichwani kwake, anajiuliza ina maana itaenda kuwa kweli. Na kwenye ndoto kule mamake ndo aliingia chumbani kwake baada ya yeye kuingia chumbani, lakini awamu hii kaanza kwanza kuingia rafiki yake. Ni kweli rafiki yake alikuja kwenye ndoto, lakini alikuja baada ya mamake kuondoka chumbani kwake, na alipoingia akamsimulia kila kitu kwamba aliota ndoto mzee wake anamsaliti na mwanamke anaitwa Shade, na huyo mwanamke ambaye anaitwa Shade kaja hapa nyumbani, lakini huko sio kama mfanyakazi mwenzake babake, bali huko ni binamu mamake. Na kwenye ndoto kule mamake baada ya kujua eti anasalitiwa na mzee aligongwa na gari hapo hapo akafa. Kwa hiyo hahitaji kilichotokea kwenye ndoto kule kikatokea kwenye maisha ya Kweli? Akamwambia hapana bana, itakuwa kichwa chako kinawaza mengi, wala hakuna jambo lolote lile ambalo limetokea. Akamwambia una uhakika? Maana nahisi kabisa hii ndoto inaenda kuwa kweli. Kwa asilimia kubwa vitu ambavyo nilivyoota kwenye ndoto vimetokea leo, kama wewe kuja, sijui kujikwaa, sijui mambo ya shule kutokuwepo leo, vyote vimetokea na vyote nilivyoona kwenye ndoto. Akamwambia hapana bana, hizo huwaga ni imagination za ajabu tu, usiwe unaamini katika hivyo, wala usiamini kabisa kwamba mamako ati atakufa, kisa tu uliona kwenye ndoto. Kwenye ndoto kule, baada ya rafiki yake kumshauri, alimtimua nyumbani kwao, lakini hapa alimsikiliza kabisa, wala kumfukuza kabisa rafiki yake. Baada ya muda kidogo yeye kuondoka, akaingia tena mama yake. Kwa hiyo hapa imeenda vice versa, yani kwenye ndoto mama ndo alianza kuingia, baadaye akaingia rafiki yake. Ameanza kuingia rafiki yake, ndipo akaingia mama yake, na akamuuliza rafiki yako yuko wapi? Akamwambia tayari kashaondoka. Akamwambia aha. Mama kaja hapa kuongea naye kuhusu Auntie Shade. Akamwambia Auntie Shade sio anti mbaya, ni mtu mzuri sana yani, alikuwa nje ya nchi kimasomo zaidi, na hapa karudi Nigeria kwa ajili ya kuolewa. Akishaolewa yeye ataondoka. Bwana mdogo akauliza aha, kwa hiyo amekuja kuolewa? Mama akamwambia ndiyo, baada ya hapo ataondoka tu. Hapo kidogo akawa na amani, kama kaja Nigeria kwa ajili ya kuolewa basi hakuna tatizo. Mama akaondoka pale, na baada ya muda Auntie Shade akaingia, kamletea zawadi zake ambazo alikuwa akambebea. Muda ule si kidogo kuwa sawa, kwa hiyo alishindwa kumpa. Hata hivyo Luiza akamwambia kwamba samani sana kwa wakati uliopita, sikuwa nimekupokea vizuri. Auntie Shade akamwambia wala hata usijali, naelewa tabia za watoto. Luiza akamwambia nimesikia pia ndoa yako ni hivi karibuni. Akajibu ndiyo, hawezi kabisa kusubiri hiyo siku. Akamwambia oh, na imani unampenda sana huyo mtu. Akajibu ndiyo, kiukweli anampenda sana. Baada ya pale kuweka makubaliano wote kwa pamoja, Luiza bado alikuwa hajaamini kwa 100%. Hapana ise, wala kuwa hivyo kabisa yani. Leo akiwa anashuka ngazi akamwona Shade na mzee wake tena wanavutania chumbani kabisa. Akajiuliza wanavutana nini? Akajibana pale. Wazee wakaingia ndani na wakajifungia. Naye akawahi upesi kwenda kusikiliza wanaongea ndani huko. Kwenda kufika pale mlangoni, anasikia wazee wanapanga kwamba wala mke wake hatajua. Hii itakuwa ni siri baina yao, itakuwa ni kama surprise vile. Luiza kichwani mawazo yakaanza kumjia, ndoto inaanza kuwa kweli. Yale yaliyotokea kwenye ndoto yanaenda kuwa kweli sasa. Ni siri gani hiyo ambayo hataki mamake ajue? Na akajua kabisa hapa ni usaliti unaendelea, hakuna jambo la kawaida kabisa hata kidogo. Wazee huko ndani baada ya kukubaliana kwamba mke wake atajua itakuwa ni kama surprise, wenyewe wakatoka. Wanamkuta Luiza kaukunja kishenzi, na Luiza hapo hapo akatoka mbio mpaka nje huko kumtafuta mama yake. Kufika kwanza akamsimulia ile ndoto yote ambayo alikuwa kaiota yote kuanzia moja mpaka mwisho, na kwamba eti kwenye ndoto mama yake alikufa, lakini hataki ikatokea sasa hivi. Anahisi babake anamsaliti na huyu Auntie Shade. Mama akamwambia hapana bana, wala hawezi kufanya hivyo. Kidogo hivi mzee na Shade nao wakafika pale. Mzee akasema anahitaji kuongea na nyinyi nyote. Kweli bana, wakaenda kuwekana kikao kwa ajili ya kuongea. Mzee anasema kwamba sio kwamba anachiti yeye na Shade, badala yake walikuwa wamepanga surprise kwa ajili ya mama yake. Dogo akasema surprise gani hiyo? Ni bora mwambie mamangu kila kitu sasa hivi. Mzee akamwambia kuwa mpole basi, ndo ninakwenda kuongea. Uliyosikia pale uliyasikia na ukaelewa kwa maana nyingine, lakini haipo hivyo kama unavyowaza. Naye akasema ndo nataka kusikia sasa, ipo vipi kama ipo ninavyowaza? Akamwambia hivi karibuni tumepanga kumfanyia mamako birthday party, lakini wewe ushaharibu yote hayo. Dogo akasema mimi sijaribu kitu, ni bora umwambie mamangu kweli. Shade naye akatoa simu yake pale kuonyesha plani ambazo walikuwa wamepanga kwa pamoja na nini kwa ajili ya kumsurprise bi mkubwa tu hapo. Luiza akasema mama usiwasikilize, wanakudanganya hao. Nice akapewa ile simu kuona pale, aibu ilimshuka kishenzi yani. Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni mipango ya birthday party. Hapo naye akawa mpole na pale pale akaomba samahani. Mzee akamuelewa na akamwambia naelewa, hata mimi ningefanya hivyo hivyo pia. Licha ya dogo kuomba samahani pale, lakini mpaka baadaye alimfuata mzee wake akiwa anaosha gari yake pale kwa ajili ya kumuomba tu samahani. Bado nafsi yake inamuuma. Akamwambia baba nisamee, nilikuchukulia vibaya, nilihisi wewe na Auntie Shade mna jambo kutokana pia na ndoto yangu mbaya ambayo nilikuwa nimeota usiku wa jana. Mzee akamwambia usijali, na najivunia sana wewe, najivunia unailinda familia yako kwa nguvu zako zote. Basi bana, baada ya kumalizana na mzee wake akamfuata Auntie Shade, naye pia akamwomba samahani pale. Auntie Shade naye akamwelewa, wala anaga noma kabisa huyo anti. Wakati wanaongea pale, bi mkubwa naye akaja, kala pamba kali na nini, kajiandaa kwa ajili ya mtoko. Kuna sehemu anakwenda kwa rafiki yake mmoja hivi. Kwa hiyo akatoka pale na akamwaga mumeo kwamba anakwenda kwa rafiki yake. Hawa wakabaki wawili nyumbani, na sasa hivi si wameshaweka amani, kwa hiyo hakuna ubaya kabisa kati yao. Dogo tu ndo alikuwa anazingua, ila Auntie Shade anaga noma hata kidogo. Sasa ile ndoto ya Luiza yote yale yalikuwa ni kweli, lakini ni kweli kwa upande mwingine. Kwenye ndoto yake kule mzee wake ndo alikuwa na chiti, alikuwa na chiti na Shade sasa. Lakini kwenye maisha ya kweli mama yake ndo anachiti na huyu mzee mmoja anaitwa Mr. Dike. Hapo kaingia kwenye gari yake, mzee anamwambia amemmisi kinoma yani, imekuwa muda tangu hawajaonana, kwa hiyo kaimisi kinoma yani. Mama akamwambia mtulie bana, na akasema ni mke wa mtu, kwa sasa hivi mambo imalize kabisa. Mzee akamwambia hapana, ulivyokuja kwangu ulikuwa pia umeolewa hivyo hivyo, kwa hiyo hatuwezi kuacha kirahisi kama hivyo. Mama akasema leo ndo mwisho, akanyanyuka Pale na kuondoka. Baada ya muda hivi kupita, mzee naye alitoka nyumbani. Sasa kufika huko mtaani akakutana na rafiki yake mkewe, ambaye mkewe aliaga anakwenda nyumbani kwake, wakasalimiana pale na nini. Huyu dada akasema kwamba mkeo kasafiri nini, imekuwa muda mrefu sana tangu mimi kuonana na yeye. Hii ikamshangaza mzee kidogo, na akamuuliza, lakini si alikuja kwako siku ya leo, mlitakiwa kwa pamoja sasa hivi? Akasema hapana bana, wala hajaje nyumbani kwangu. Akamwambia kaniaga nyumbani, akaniambia anakuja kwako, kwa hiyo itakuwa kaenda wapi sasa? Yule dada kama kumtetea rafiki yake akasema oh, ili skip kwenye akili yangu bana, alikuja nyumbani, tumepata muda mzuri, tumekaa kwa pamoja na sasa hivi kasharudi nyumbani kwako, kwa hiyo hakuna ubaya wowote ule. Lakini hii ikamwacha mzee na maswali kidogo. Mama naye kufika nyumbani akapigiwa na yule rafiki yake, akamwambia kakutana na mume wake na kujua kwamba eti kaaga anakuja nyumbani kwake, kwa hiyo alijikuta kidogo ajikoroge, lakini baadaye alikuja kumwambia kwamba alikuwa nyumbani kwake, kwa hiyo hakuna chochote kitakachoharibika. Bi mkubwa alisikia kuchanganyikiwa pale na ikambidi andae soga ya mapema kwa ajili ya kumpiga mumewe. Kweli bana, mzee alipofika pale akamuuliza ulikwenda wapi? Nakumbuka mara ya mwisho uliniaga unakwenda kwa rafiki yako, lakini nimefika kwake kaniambia eti hamjaonana kabisa siku ya leo na mna muda mrefu sana tangu hamjaonana. Mama akasema nilidanganya, nilikwenda kwenye interview ya kazi. Mzee akamwambia kwenye interview ya kazi, nakumbuka tulishakubaliana unakaa nyumbani kwa ajili ya kuilea familia. Mama akajibu ndiyo, lakini kukaa nyumbani anakuwa mpweke, anaamka anapika, anadeki nyumba, anafua nguo, kila siku anarudia kufanya jambo moja. Hii inamfanya ajihisi bored, ndio maana aliamua kwenda kwenye interview ya kazi. Mzee akamuuliza lakini ungeniambia yote hayo kwamba unajihisi mpweke kukaa nyumbani, wala mimi singekuachisha kazi, ila nakumbuka ndo uliniambia unahitaji kusimama hii kazi, na mimi nikakushauri ni bora uache uiangalie familia, na tulikubaliana. Leo imekuwaje umebadilisha maamuzi yako? Mama akajibu hapana, badala yake ikakaa nyumbani anajisikia sana mpweke. Kidogo hivyo akiwa anabishana pale, akaingia Shade akasema huyo mchumba wake ambaye amepanga kuona hivi karibuni kapanga kuja kumtembelea, anaomba je itakuwa ni sahihi kumleta hapa nyumbani kwao? Wazee wakamjibu ni sawa, yeye amkaribishe tu mpenzi wake. Baada ya hapo yakaondoka. Mzee naye akawa anaondoka huko anamwambia kwamba ulipaswa kuniambia, hukustahili kunificha chochote kile, ungeniambia tu kama unaboeka kukaa nyumbani, mimi nikakutafutia kazi ya kueleweka kuliko kwenda kuhangaika na mainterview huko. Kweli mzee, baada ya muda kidogo hivi mzee akasikia mlangoni kuna mtu anagonga na akamwambia ladies, mgeni wetu tayari kafika. Si akaenda kufungua pale. Otea anayetaka kumuoa Shade ni nani sasa? Ni yule Mr. Dike ambaye wana mahusiano ya karibu sana na Imelda. Licha ya kuwa yule mama kaolewa, lakini bado anahangaika huko nje. Mzee akamkaribisha vizuri pale, si amjui, anajua huyu ni mpenzi wa Shade, hajui kabisa ndo anayemtafunia mke wake. Baada ya hapo familia nzima ikaja kumpokea mgeni. Wote walikuwa na furaha isipokuwa mama tu, na alibaki bumbuazi sio kidogo yani. Kwa hiyo kumbe huyu mzee ambaye amekuwa akideti kwa muda mrefu ni mpenzi wake na Shade pia. Alitoka pale akiwa anatetemeka sio kidogo yani. Akawaacha watu hapo wakiwa wanatambulishana na nini kwa ajili ya kujuana zaidi. Mgeni akaulizwa je, anaweza kutumia nini? Akasema maji yatamtosha. Basi Luiza akatoka kwa ajili ya kwenda kumfuatia hayo maji. Mama alipofika chumbani kwake alikuwa anajiuliza huyu kafikaje hapa na imekuwaje amekuja mpaka nyumbani kwetu? Ina maana yeye pia ndo mpenzi wa Shade. Wakati anaendelea kujiuliza pale, mlangoni akaingia Mr. Dike. Tena wazi kabisa anajiachia kabisa kwenye nyumba ya watu kama hivi. Anamwambia mara wao nimekumisi kipenzi. Mama akamwambia mbona muache huko bana, asije kamvurugia ndoa yake hapa. Sasa wakati mabishano makali yanaendelea kule ndani, Luiza alikuwa anapandisha ngazi na akasikia kuna mabishano kule, sauti sio ya babake, lakini sauti nyingine ni ya mamake. Ikambidi asogee kwa karibu kusikia pale. Si ndio kuanza kusikia kila kitu kinachoendelea ndani huko sasa. Mama akamuuliza kwanza, kwa hiyo alikuwa anajua na date na watu wawili ambao ni ndugu kabisa? Mr. Dike akasema hapana, hakuwa anajua kabisa kwamba ana date na watu wawili. Badala yake ile siku aliposema wamemalizana, alimfuata nyuma nyuma kwa gari yake, ndipo alipoona kaingia kwenye huu mjengo, na alipofika nyumbani alipokelewa na Shade. Hapo naye ndo akawa amejua kumbe Shade na huyu mama ni ndugu. Kwa hiyo anasema hakuwa anajua kabisa kati ya hayo yote. Mama akamwambia kwa sasa hivi imetosha, wamedeti kwa miaka miwili, kwa sasa hivi ifike mwisho sasa. Yeye anakwenda kuoa na yeye ameolewa, kila mtu aishi maisha yake. Mzee akajibu hapana, ni lazima mwambie mume wake kila kitu kwamba amekuwa akideti ndani ya miaka miwili, la sivyo akishindwa kumwambia yeye ataenda kuongea kila kitu peke yake. Mama akasema haiwezekani na uwezi kabisa kufanya hivyo, kumbuka umepanga kuoana hivi karibuni na Shade. Lakini mzee kwani anawaza basi, akamuuliza kwa hiyo kumbe hata uwazi, kwa hiyo nia yako ni kuivuruga hii familia? Mzee akamwambia wala hata ivurugi, badala yake yeye ndo kaivuruga familia yake kwa mikono yake mwenyewe. Kama alikuwa anajua ameolewa, kwa nini alikuja kwake na akamkubalia ombi lake ikiwa anajua kabisa yeye ni mke wa mtu? Luiza aliumia kinoma yani. Kwa hiyo kumbe muda wote ule alikuwa anahisi babake ndo chita, kumbe mamake ndo mtu mbaya na mamake ndo hajatulia hata kidogo. Na mbali ya watu wote kaja kutoka na mtu wa Shade kweli, Shade ambaye ni binamu yake kabisa. Hii kitu ilimuuma sana Luiza, Na akatoka pale huzuni ikiwa imemjaa. Mama naye akaenda kukaa nje akawa analia kishenzi. Shade akamfuata akamuuliza shida nini? Mama akasema kalikoroga. Shade akamuuliza je, ni kuhusu ugomvi ambao nilikuta mnabishana ile siku? Mama akajibu ndiyo, lakini kalikoroga yeye, kakoroga pakubwa sana. Akamwambia usijali, mtakuwa mmekorogana, lakini baada ya muda mambo yatakaa sawa. Naye akamwambia wewe uelewi, nimepakoroga pakubwa yani. Shade akaendelea kumbembeleza tu pale bila ya kujua ni wapi kakoroga. Mama karudi chumbani kwake, anamkuta Luiza kakaa kitandani anamsubiri hapo. Akamuuliza Luiza, unafanya nini hapa? Luiza akamwambia unahitaji kumwambia baba. Nahitaji kumwambia baba? Kumwambia nini? Akamwambia najua kila kitu kuhusu wewe na Mr. Dike. Najua mna mahusiano ya kimapenzi kwa miaka miwili. Mama akamwambia umejuaje? Akasema niliwasikia kila kitu, nilisikia maongezi yenu yote. Kwa hiyo ni lazima umwambie baba, maana yeye pia nimempigia simu na yupo anakuja hapa chumbani kwako sasa hivi. Hakikisha unamwambia kila kitu. Kama ukishindwa kumwambia basi nitamwambia peke yangu. Mama akamwambia Luiza, siwezi kufanya hivyo, itamuumiza sana. Akamwambia kama mama unajua ilikuwa inamuumiza, kwa nini ulifanya hivyo? Usaliti ulikotokea wapi mamangu? Ni lazima umwambie baba kila kitu. Baba anapaswa kujua ukweli wote ule. Kidogo hivi kabla mama hajaendelea kujitetea zaidi pale, mzee naye akaingia. Dogo akamwambia mzee, mama kuna jambo nataka kuongea na wewe hapa, jambo la muhimu sana yani. Kwa hiyo mimi nitaondoka kuwapisha, niwaache nyie mkiongea zaidi. Kweli bana, Luiza akatoka na akaacha wazee wayajenge pale. Mama kwanza akamwambia mzee akae chini. Mzee kweli akakaa pale, maana anachokwenda kumwambia ni jambo kubwa kinoma yani. Akaanza kumsimulia kipindi ambacho alimwambia aache kazi, yeye alitii na akaacha kazi hiyo kweli. Lakini alipoacha kazi kukaa nyumbani, mzee alikuwa busy sana na kazi, hali ambayo ilikuwa inamfanya anajihisi mpweke. Kwa hiyo katika kipindi hicho akajikuta kapata mtu. Hii ikawa ngumu kidogo kwa mzee. Anasema baada ya kumpata mtu huyo hakujua itafikia pakubwa kama hivyo, lakini badala yake siku moja walitoka deti usiku, akajikuta kamkisi huyo mtu na mambo mengine yote yakaendelea. Asubuhi akajikuta hapo kitanda kimoja. Hii ilimuuma sana mzee aisee. Bado mama hajamaliza story hapo, anaendelea kusema alijaribu kuacha na kujitenga mbali na huyo mzee, lakini ndani ya miaka yote miwili alishindwa kuacha. Ile siku binti yake alipokuja na kumsimulia ndoto ambayo kaiota, akaona ni muda sasa wa kuacha na akajihisi kweli amekosea. Kwa hiyo akaenda kumwambia yule mzee waachane, na akaahidi kweli kwa sasa hivi ameamua kuachana naye, wala hawezi kabisa kurudiana naye. Mzee akaona unaongea nini wewe? Unajua alikuwa anamwangalia mmalizi kabisa mke wake, kakosa nini nyumbani? Na kama alijihisi mpweke, kwa nini asingemfuata waongee kwa pamoja? Badala yake kachukua maamuzi mkononi, kaenda kuisaliti ndoa yake. Mama akaendelea kusema huyo mtu ambaye alikuwa anadate naye ni Dike, ambaye kapanga kabisa kuoana na Shade, na sasa hivi kagoma kabisa kumwacha, anataka kuivuruga kwanza ndoa yake. Wakati wanaongea pale, kumbe Shade alikuwa anasikia kila kitu nyuma ya mlango hapo. Kwa hiyo akaingia naye kaukunja kishenzi na akamwambia, niambie yote niliyoyasikia ni uongo, niambie hakuna ukweli hata mmoja. Mama akamwambia yote uliyoyasikia ni ya kweli na huo ndo uhalisia wenyewe. Aisee, Shade naye aliondoka pale anaumia kishenzi yani. Ina maana kweli alikuwa aende kuolewa na mtu katili kama yule, mtu ambaye anataka kuivuruga ndoa ya watu. Vipi kwenye ndoa yake? Je, kutakuwa na amani kweli? Mzee Edson akasema, ningekuelewa kama mwanzo ungeongea na mimi, kama nilikuwa nimewahi kukukaripia hata siku moja, au kama kuna siku nimewahi kukuvunjia heshima, hapo ningekuelewa. Au labda ulikuja kuongea na mimi nikagoma kukusikiliza, ningekuelewa. Lakini hukuwahi kuongea na mimi, badala yake ukaamua kwenda kunisaliti. Na sio kunisaliti kwa bahati mbaya tu, ndani ya miaka miwili umekuwa ukinisaliti. Hili si swala la bahati mbaya, bali uliamua kwa moyo wako wote na nyote mliamua kufanya hivi. Yaani umechelewa kinoma yani. Mimi nahisi wewe na mimi ndio itakuwa imefika mwisho sasa, na hii ndoa naomba ife kabisa. Mama akabaki analia kishenzi, na sijui analia nini hapo. Ndani ya miaka miwili kweli unaweza ukasema ni bahati mbaya. Huku Shade naye akamfuata na akamwambia, kwa hiyo ni kweli? Dike kashangaa, ukweli gani huo? Kwamba umekuwa ukidate na binamu yangu ndani ya miaka miwili? Akamwambia, ha, at least unajua sasa hivi. Hichi ndicho nachoweza kusema kama kujitetea. Mzee akamuuliza, kujitetea kuhusu nini? Mimi ni wa kiume eti, siwezi kuwa na wewe tu, ni lazima nitakuwa na makando kando mengi huko. Na mwanamke kama wewe unahisi nitakuwa nimekupendea nini kama hivyo, kiasi eti cha kuwa na wewe peke yako? Shade akambamiza kofi pale na akamwambia hii ndoa imekwisha, hawawezi tena kuoana. Hapo hapo kabla Dike hajajiseti vizuri, mzee akaja na akamtimua nyumbani kwake, akamwambia aondoke kabla hajafanya maamuzi ambayo yatamfanya ajutie sana kwenye maisha yake. Kwa nje huku Luiza naye anawaza kishenzi, mama yake alikosa nini kwa babake mpaka akamsaliti kama hivyo? Ndani ya miaka miwili amekuwa akimsaliti babake kweli, na amekuwa akiakti kwenye ndoa kama hakuna jambo lolote lile ambalo linatokea.
Kumbe mama amekuwa msaliti kwa miaka yote hiyo miwili. Akiwa pale Auntie Shade akatoka anakimbia kishenzi, yani haelewi anakimbia, mawazo yamemjaa tele maskini. Alimpenda mtu, kumbe mtu mwenyewe wala hata alikuwa ampendi, alikuwa anamchezea tu. Maeneo aliyokuwa amekimbilia ni maeneo ya barabarani, na Luiza naye akatoka mbio kwa ajili ya kumfuata. Kwenye ndoto mamake ndo aligongwa na gari akafa. Kwa hiyo hapa akawa anajiuliza kumbe ni Shade, Shade ndo ataenda kugongwa na gari hapa na afe. Wakati huo anajiuliza hivyo, naye pia alikuwa barabarani. Kwa hiyo akatoka mbio kumkimbilia Shade. Ile ametoka tu mbio, gari moja ikatoka ilikotoka ikambamiza pale, hapo hapo akazima maskini. Shade naye akamrudia Luiza kwa ajili ya kujua hali yake. Kufika dogo kazima zamani sana, hali yake ni mbaya, wa kuwaishwa hospitali. Basi bana, baada ya siku chache Luiza alipelekwa hospitali na hali yake kiukweli ni mbaya sana kwa hospitali. Sio kwamba amefariki, ila tangu amepata ajali mpaka sasa hivi bado hajazinduka. Mzee akabeba mabegi yake na akawa anamwacha Imelda, na anamwacha akamwachia mpaka nyumba kabisa. Mama anapiga magoti anaomba tu maskini. Mzee asije akamwacha, hataweza kuishi peke yake. Na kingine anaomba msamehe. Mzee akamwambia mimi nimekusamehe. Unafikiri nina ubaya na wewe? Sina ubaya wote ule na wewe. Nimekusamehe kabisa yani. Lakini siwezi kusahau, nikikaa na wewe nitakuwa naumia kila siku. Siwezi kuimagine mwanamke wangu amekuwa akinisaliti ndani ya miaka miwili, alafu eti bado nikusamehe. Yaani imagine umekuwa ukilala na mwanaume mwingine alafu bado nisahau. Siwezi kusahau, lakini nimesamehe. Kwa hiyo naondoka na hii nyumba nakuachia, wala hata usijali, sitakudai popote pale. Nakuachia hii nyumba, lakini mimi naondoka. Binti yangu pia yupo hospitali, ilikuwa kidogo afe kwa ajili ya tukio hili, lakini sasa hivi yupo hospitali. Akizinduka pia nitamchukua binti yangu mbali na wewe. Sitotaka kabisa karithi tabia zako. Hakuna kitu chochote ambacho ulikosa nyumbani kwangu. Kila uliponihitaji nilipatikana, kila ulipohitaji chochote nilikupa. Leo unakuja kunisaliti ndani ya miaka miwili kweli, na bado unahitaji nikusamehe? Hapana ise, hii ndoa mimi na wewe nafikiri imekwisha. Kwa hiyo mzee akabeba mabegi yake na akaondoka nyumbani pale kumwachia Imelda nyumba. Huwezi amini, Shade ndugu yake ndo akarudi tena kumfariji, lakini kwa sasa hivi hana ndoa tena wala hana mtoto. Mzee kaondoka na binti yake, alichomwachia ni nyumba peke yake. Hawezi kabisa kuvumilia usaliti. E bana, na hapo ndo nakuwa mwisho wa hii movie inaitwa Thread of Fate. Lakini kabla ya kuondoka, nina swali kwako mwanafamilia. Je, ingekuwa ni wewe umesalitiwa na mke wako hata kwa siku moja, je, ungeweza kuendelea na hiyo ndoa au pia ungeondoka kama alivyoondoka mzee kuiacha ndoa yake? Nipe maoni yako wewe. Je, ungeweza kusamehe na kuendelea na ndoa hiyo? Make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Asanteni kwa wote mliokuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Nite Cleymswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya.